Jeshi la polisi mkoani Morogoro linawashikilia watu 21 kwa tuhuma za makosa mbalimbali ikiwemo wizi pamoja na utapeli. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Alex Mkama amesema watu wote wamekamatwa katika operesheni maalum iliyoanzishwa na jeshi hilo kuanzia mwezi Januari hadi mwezi Machi mwaka huu.
Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linaendelea kufanya operesheni mbalimbali katika kuratibu hali ya usalama wa mkoa huu, na operesheni hizo zimejikita katika maeneo yote ya mkoa huu wa Morogoro. Kwa kipindi cha kuanzia mwezi Februari mpaka sasa, operesheni zetu zilijielekeza sana katika mapambano dhidi ya utapeli na ulaghai ambayo yamekuwa yakionekana kutokea katika mkoa huu. Kwa hiyo tunaona kwamba katika doria na operation na misako hiyo, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia mtu mmoja anaitwa Eric Joseph Magula. Huyu ni mfanyabiashara, ana umri wa miaka 50, anakaa maeneo ya Mawenzi, manispaa ya Morogoro. Yeye huyu tunamshikilia kwa tuhuma za kujihusisha na utapeli. Amekuwa akiwarubuni wananchi kuwa anamiliki hoteli aliyoijipa jina la Comfort Island Beach, na akiainisha kwamba ina matawi yake Dar es Salaam, Zanzibar, Mikumi, Arusha na Serengeti. Na kwa kutoa, amekuwa akitoa matangazo mbalimbali kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao, lakini hata kubandika kwenye nguzo za umeme kwamba anatoa ajira kwenye maeneo hayo na inapatikana mkoani Morogoro. Kwa hiyo kupitia operesheni zetu tumefanikiwa kumkamata na tunaendelea kumchunguza ili kuweza kupata washirika wake wengine. Mtuhumiwa huyu amefanikiwa kuwatapeli watu kadhaa, watu wengi tu kutoka maeneo mbalimbali ya nchi ikiwemo mikoa ya Dar es Salaam, Iringa na Dodoma. Mwisho wa siku wanakuja hapa na wanabakia huko hawana chochote cha kurudi nacho baada ya kuwa wametapeliwa kila rasilimali wanayokuwa wameambatana nayo. Katika hatua nyingine, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limekamata genge la wahalifu zaidi ya 16. Hao wenyewe pia wanajihusisha na matukio ya uhalifu. Kiongozi wa genge hili ametambulika kwa jina la Bwana Elia Charles Sidame. Yeye ana umri wa miaka 26. Naye ni mkazi wa Azimio, manispaa ya Morogoro. Yeye ni anafanya biashara hewa mtandaoni, anatoa matangazo kwamba anatoa ajira au anafanya biashara katika jamii. Baada ya kukusanya pesa za watu, basi anatoweka na anawaacha wakiwa hawana pa kuelekea. Watuhumiwa hao hutumia mbinu nyingi tu, wanawashawishi watu kujiunga na kampuni hewa za mtandaoni na kuwatoza hela kuanzia milioni 2.5 na kuendelea, wakiwaahidi kupata faida kubwa endapo na wao watawashawishi watu wengine kujiunga na ule mtandao. Lakini matokeo yake wanaishia kutapeliwa na wanakimbilia vituo vya polisi kwa ajili ya kuhitaji msaada. Kwa hiyo tumefanikiwa kuwakamata hao 17 kama nilivyoeleza, akiongozwa na huyo mtu ambaye nimemtaja hapo. Lakini pia kwenye nyanja hiyo ya utapeli tumefanikiwa kumkamata mama mmoja anaitwa Rahama Ramadhani. Yeye kwa umri ana miaka 18, lakini mkazi wa kiwanja cha ndege hapa manispaa ya Morogoro. Yeye huyu ni maarufu kwa kutengeneza vile vyeti vya kuzaliwa, na lengo hasa ni kwa ajili ya kujipatia vitambulisho vya NIDA. Tumemkamata maeneo ya Tungi kwenye manispaa ya Morogoro akiwa kwenye harakati za kupata kuandikisha huo utambulisho wa NIDA. Katika mwendelezo huo pia tumefanikiwa kukamata Bwana Fredi Saidi Chanuka, yeye miaka 39. Huyu ni dereva. Huyu alikamatwa tarehe 27 mwezi uliopita huo. Yeye huyu amekamatwa akiwa na vyeti pia vya kugushi, vyeti vya mafunzo ya udereva. Na yeye shida yake alikuwa anataka kusasisha ili kurenew leseni yake ambayo ilikuwa imemaliza muda wake. Kwa hiyo yeye akawasilisha vyeti vile ambavyo ni vya kugushi vya mafunzo. Kwa hiyo baada ya ufuatiliaji zaidi tukafanikiwa kupata vyeti 17 zaidi, na miongoni mwa vyeti hivyo vilikuwepo na zile hati za ukaguzi wa magari. Na katika mahojiano umeonekana ili kupata cheti kimoja hicho analipa mpaka shilingi 350,000. Kwa hiyo sasa, kwa sababu sasa hivi sisi kabla ya kupata leseni mpya lazima tukuhakiki. Tunahakiki na kile chuo ambacho umesoma kule. Kwa hiyo baada ya kuwa kuhakiki tukagundua kwamba hiki cheti ni fake. Na kwenye upekuzi tumebahatisha kupata hivyo vyeti 17. Vile vile katika operation hizo tumefanikiwa kumkamata mtu mmoja anaitwa Elia Gibson, yeye ana miaka 38. Huyu ni mfanyabiashara mkazi wa Mwembesongwa. Yeye ana tuhuma za kujihusisha au kufadhili makundi ya uhalifu. So yeye amekamatwa akiwa na runinga 17. Amekamatwa Machi 4 mwaka huu akiwa na runinga 17 za aina mbalimbali, redio 13 kama vile ambavyo mtaziona hapo, lakini kompyuta mpakato hizi moja aina ya HP, visimbuzi 7 vya DStv, Star Times na Azam, vyote hivi ni mali idhaniwa kuwa ya wizi. Yeye huyu akishavipata hivi, naye anajihusisha, anagushi ule utambulisho wa vile vifaa kusudi aweze kuviuza. Analo duka analimiliki, akishakamilisha kugushi zile alama muhimu, basi anaviweka dukani na anafanya biashara kama kawaida. Lakini kwenye operation yetu tumefanikiwa kumkamata kupitia taarifa nzuri za wananchi. Hao watuhumiwa wote hao wanahojiwa. Baada ya kukamilisha mahojiano, tutawafikisha mahakamani kama ushahidi utakuwa umethibitishwa na ofisi ya mashtaka. Labda jeshi la polisi tu mkoa wa Morogoro linapenda kutoa wito kwa wananchi kuwa makini dhidi ya matapeli wa mtandaoni wanaokuja kwa mbinu za kutoa ajira, kuuza bidhaa kwa bei rahisi ukilinganisha na thamani halisi ya bidhaa hiyo inakuwa ni tofauti, na nyingine zote ni za utapeli. Wananchi wanatakiwa kuwa makini na kutoa taarifa mara wanapokuwa wanaona matangazo ya namna hiyo mitandaoni au sehemu nyingine yote katika mkoa huu wa Morogoro au kwingineko ndani ya Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu asipofanya hivyo wanaishia kwenye kuumia. Na waamini tu kwamba hakuna vitu rahisi. Ajira au shughuli yoyote ile ambayo inaingiza kipato halali na lazima utumie nguvu na maarifa ndio unaweza ukapata, lakini hakuna ajira ambayo ni rahisi rahisi au shughuli ambayo inapata kipato kwa urahisi urahisi, vinginevyo utaishia kwenye utapeli. Na nipende pia kutoa onyo tu kwa wahalifu wa namna hiyo. Morogoro sio sehemu, mkoa wa Morogoro sio sehemu salama kwa wao kufanya hizo shughuli. Tutaendelea kufanya operation na tukiwabaini wote tunachukua hatua kali za